Naam, karibu tena mtazamaji. Wanawake na watoto kote katika kaunti ya Marsabit, Isiolo na Samburu bado wanalazimika kutembea kilomita nyingi wakitafuta maji. Visima vilivyobaki havina maji ya kutosha na vimejaa watu. Kimoja kinahudumia mamia ya watu na mifugo yao. Wakati mwingine mawingu haya hukusanyika upeo wa macho yakiongeza matumaini ya mvua, lakini hutoweka haraka. Usiku wa leo katika makala maalum ya Shajara ya Ukame, mwanahabari wetu Ben Chumba anatupeleka katika kaunti ama eneo la kaskazini mwa Kenya ambapo uhai kuna uhaba wa maji, lakini ustahimilivu wao na matumaini ya siku njema unawapa nguvu ya kuishi. Tizama.
Kabla ya jua kuchomoza, wanawake wa eneo la North Horr, watoto na punda wao wanaanza safari wakitafuta maji. Miguu mitupu inakanyanga ardhi, mitungi ya manjano inagongana kwenye migongo ya punda. Wameazimia kuendelea na safari yao. Kufikia mapumziko, tayari wametembea umbali wa kilomita 5. Kufikia adhuhuri, wamekamilisha kilomita 10. Kila hatua ni ukumbusho kwamba hapa maji hayapatikani, yanapiganiwa.
Unaenda kutoka asubuhi mpaka jioni, unarudi kwa watoto wakati wameisha, hakuna kiu, wanaye njaa, hawajapata kitu ya kupikiwa chakula. Ile maji unaleta tena inaharisha hawa.
Unaweza enda masaa kama jioni ukose juu hiyo watumizi ama wale wanatumia maji ni wengi sana.
Mwisho wa safari ndefu, kinachowasubiri si afueni, bali moyo kuvunjika.
Ukifika tena huko unajua ni ball moja tu, sasa tunategemea wote na wanyama watu kutumia, so unakuta huko unapenda unaingia line mrefu sana. Kama saizi wale tu at least wako karibu na hapo, hao wanachota asubuhi. So tena ikifika time nyingine wanyama wanakunywa, so baadaye unakuta hata unaweza poteza kama 1 hour ukiongoja hiyo maji, hiyo line.
Wanasema maji ni uhai, lakini kwa wenyeji hapa maji ni kitu ambacho wanakimbiza kila siku. Baadhi ya familia wanatembea hadi kilomita 10 kila siku kutafuta maji, na wanapopata maji hayo, maji yenyewe yana chumvi nyingi, chumvi nyingi kwa watoto na hata wakati mwingine kwa mifugo. Wakati mwingine mawingu hukusanyika kwenye upeo wa macho yao, mazito na yenye matumaini, lakini hutoweka haraka yanapoonekana.
Wakati mvua inanyesha, maji ya tope ndio tunakunywa, wakati tunasema maji mzuri ndio tunakunywa. Wakati tunaenda kuleta ile chumvi, hakuna chakula inabika, ni chumvi saa yote watu na ara. Saa hakuna siku mtu hapana mgonjwa, homa, nini, kila kitu tunapata kwa sababu hiyo maji.
Na balls ilikuwa imeshimbwa na projects na lakini ingine ikuwa broken down kwa sababu tena maji ile inapatikana ni chumvi. So tena ile chumvi unajua inaharibu hiyo pipes, inaweka ina rust mpaka inaharibika.
Usiku fisi huja kunywa maji katika mabwawa yale yale ambapo wanawake huteka maji mchana.
Hapa tu kwa laga tunachimba tu kidogo kidogo chemchemi, tunatumia hiyo ambaye tunakunywa na pamoja na fisi. Usiku fisi, asubuhi sisi tunaamukia.
Lakini maji hayo yenye chumvi yaliyojaa madini yanawaua taratibu. Maradhi ya figo yanaongezeka miongoni mwa vijana.
Mmoja alikuwa amefariki, so wawili wako hospitali kwa sababu ya dialysis. Hii yote imeletwa na chumvi ya maji ya chumvi hapo. So tunasaidia, tunaomba serikali na washikadau wengine watusaidie kutoa chumvi.
Serikali imeahidi kufungua mifumo ya kuchuja maji, lakini gharama ni kusubiri muda mrefu zaidi. Ben Chumba, Darubini Wikendi.